Mimi mke ni haki yangu niheshimu tena nitii,
You know that as a wife, it is rightful for me to obey.
lakini unashindana na huyu mwenzako kama nyote ni waume na unaelewa wafanya makosa.
But then you are competing with your husband like you are all husbands in the house. And again, you know that you are doing a mistake.
Mwingine anasema mimi nilikuja nimejaa meno yangu tele.
One is saying, I came here with a full set of teeth.
Sasa ulikuwa utayang'oa ndio uje.
So did you want to uproot them and then you come?
Sasa na meno yako tele ndio hutaki kutii na kuheshimu.
So with your set of teeth, so you don't want to obey and honor?
Mungu anasema huu ni moyo wa ukaidi.
God is saying, no, this is a forward heart.
Siku moja nikasikiliza missionary akifundisha hili neno.
One day I listened to missionary. He was teaching this word.
Napenda kunena hivyo maana niliteseka sana mimi.
I like speaking that because I was really persecuted.
Napenda ushuhuda huu maana nilisumbuka nao sana.
I like this testimony because I was really troubled.
Mimi nilikuwa kutii ni gumu sana
Obedience to me was so difficult, and I could not understand myself.
na silielewi. Nikaja nikamsikiliza akihubiri.
So I came and listened to missionary.
Akasema wadada, siku hiyo alisema hivyo, wadada, hiyo siku hata naiona kama ni leo.
He said, sisters, that day she said that. Sisters, I'm seeing that day like today.
Wadada, hili ni agizo kutoka kwa Mungu.
Sisters, this is a commandment from God.
Mungu ndiye aliyesema uheshimu mumeo na umtii.
It is God who said, you honor your husband and obey him.
Si mumeo anayetaka umheshimu au umtii.
It is not the husband who wants you to obey him and honor him.
Hili ni agizo la Mungu.
It is a commandment from God.
Pale nilipokuwa nimeketi nilisikia kama masikio yamedoka do.
Where I was seated, I felt like my ears had opened up.
Nikajiuliza, kwa hakika nijiuliza, kwa hivyo mimi huwa nashindana na agizo la Mungu.
So I asked myself, surely I questioned myself that day. So that way I'm competing with the commandment of God.
Kwa hivyo huwa nashindana na agizo la Mungu.
So it means I'm competing with the commandment of God.
Kwa hivyo hili ni agizo la Mungu.
So this is a commandment of God.
Nilikuwa sielewi, nikapewa kuelewa kumbe nashindana na agizo la Mungu.
I never understood that. But I was given to understand that way you are competing with the commandment of God.
Nikaja, missionary, nimekuja kwako, naomba nifundishe huku kutii ni nini.
I came. Missionary, I've come to you. I pray that you teach me how is to obey.
Nifundishe kutii.
You teach me how to obey.
Nasumbuka kwa neno hili mimi, nasumbuka kwa neno hili, nateseka kwa neno hili, nanung'unika kwa neno hili.
I'm getting trouble because of this word. I'm persecuted because of this word. I'm murmuring because of this word.
Nifundishe nielewe kutii ni nini.
You teach me that I may understand what is to obey.
Akaniambia kutii ni lile neno ambalo wewe hulitaki,
So he told me to obey. It does that instruction that you do not want, but then your husband wants it.
lakini mumeo ndiye analitaka ulifanye.
You go and do it.
Amen.
Amen.
Mimi nilimkuta huyu mzee wangu,
So I found that my husband,
nilimkuta akishafua nguo zake anapiga pasi, wakati anavaa tena arudia apige pasi aondoe ile mikunjo,
I found him. After he had washed his clothes and he's ironing them, at the time he's dressing, he begins to iron that cloth again,
ule mkunjo wa pasi ule.
that line of ironing.
Sasa nilivyoolewa nafua nguo napiga pasi,
So when I got married, I washed the clothes and ironed them.
namuona ananiambia
Then he tells me,
nimeweka shati yangu pale na suruale uinyoshe.
I have put my trouser there and shirt, you go and press them.
Nikamuuliza umetoa wapi?
Where have you brought them from?
Nimetoa kwa sanduku. Si nilikuwa nimepiga pasi.
From the box. I had already pressed them.
Anasema mimi sivai nguo hata kama imepigwa pasi mpaka nirudie tena.
He says, I do not wear any cloth that has been pressed until I press it again.
Nilifanya kumwambia sasa huu ni utumwa.
So I just looked at him and said, this is now slavery.
Amen.
Amen.
Nilimwambia hivyo hivyo, sasa huu ni utumwa.
Exactly, that's how I told him. This is now slavery.
Akaniambia mwenzangu, si kwamba nakufanya hivi maana nimekuoa, ni kawaida yangu mimi, hata nikiwa peke yangu sivai nguo imetoka sandukuni direct.
Then he said, my companion, I'm not doing this to you because I got married to you. That is exactly how I am. Even when I was still alone, I don't wear any clothes that is coming from the suitcase direct.
Sasa si kwamba ati najivuna maana umekuja.
So it's not that I'm proud because you have come. No, that is now my condition and habit.
Hiyo ndiyo tabia yangu. Amen.
Amen.
Basi napiga huku nimenuna.
So I press it again, but then I'm so annoyed.
Siku moja nikanuna, nikaipiga nikaichoma.
So one day I was so annoyed, and I burned that trouser.
Utafanyaje kitu ambacho huna amani alafu faulu?
How do you do something in a good way and you have no peace in your heart?
Huwezi kufaulu.
You cannot be successful.
Amen.
Amen.
Moyo huo wa ugaidi ameniambia kabisa vizuri, si kwa sababu vile nimekuoa, hii ni tabia yangu, mpaka inyoshwe tena.
So that forward heart, she had told me very well. It's not because I got married to you, no. This is now my habit. I have to press it again.
Akaongeza lingine, hata wewe
So he told me another thing.
hutatoa nguo sandukuni
You cannot take any clothes from the suitcase the way it is when you are at my place here.
hivi ulivyo hapa kwangu hapa, hutatoa nguo sandukuni uvae direct.
You not bring a dress from your suitcase and give me.
Nyosha tena, nyosha tena.
You have to press it again. You have to press it again.
Amen.
Amen.
Moyo wa ukaidi.
The forward heart.
Mtu mwenye moyo huu hatapata mema.
A person who has that heart Cannot get anything good.
Mimi sikusikia.
But never had that.
Siku moja nikatoa nguo yangu nikavaa.
One day, I took my dress from the suitcase and wore it.
Kachukua handbag yangu na mwaga amani.
I took my handbag and I was telling him peace.
Anaweza enda wapi?
She asked me, where are you going?
Ah, si leo ni Jumanne.
Today is a Tuesday.
Naenda kanisani.
I'm going to church.
Oh, kumbe ulikuwa unaenda kanisani.
Okay. So you're going to church.
Haya, vua hiyo nguo uirudie pasi.
You undress and go and press that cloth.
Hutatoka hapa, rudia pasi.
You cannot go out of this place. You have to press it again.
Nikamwambia kama nikurudia siwe na kurudia zako.
Then I said, if it is pressing again, I do it to your clothes.
Mimi siwachane nami.
I'm okay with my clothes.
Anasema wewe ni wangu, unakaa kama vile nataka.
He said, you are mine and you do according to what I say.
Hutatoka hapa.
You cannot go out.
Nikarudi tena.
So I went back.
Au kama sivyo, toa nyingine tena nayo uirudie hivyo hivyo.
Or if that's not the case,
Tena nayo urudie hivyo hivyo.
you have to press the cloth again.
Nikarudi.
So I went back.
Nikavua nikapasi.
I undressed and pressed my cloth.
Haya nikavaa.
Okay, I wore it again.
Akasema sasa amani nyingi, uende na amani sana.
He said, okay, now peace, a lot of peace, go with a lot of peace.
Mungu akutangulie kabisa.
May God be before you.
Amen.
Amen.
Lakini moyo wa ukaidi.
But then the froward heart.
Nimeipiga lakini sina amani.
I was pressing the cloth, but then I had no peace.
Nikaja gundua kumbe vile nilivyoishi kwa wazazi, nilivyotengeneza, ndipo nikaambiwa huu ni moyo wa ukaidi.
So I came and discovered. So that's exactly how I live with my parents. When I amended, that is the time I was told this now, the froward heart.
Nikaenda nao kwa mume.
So I went with it to my husband.
Siwezi kusikia lile nalotaka.
I cannot take her instructions.
Siwezi kutenda lile nalotaka.
I cannot do her instructions.
Missionary akasema si kwamba mume ndiye anataka, hili ni agizo kutoka kwa Mungu.
Missionary said, it's not the husband that wants. This is a commandment from God.
Mungu akanisaidia, akanitia nguvu.
That God assisted me and he strengthened me.
Nafanya hivyo hata leo mimi mwenyewe.
I'm doing that even today.
Nafanya hivyo kwa jina la Yesu.
I'm doing that in the name of Jesus Christ.
Sunaona hili neno nyonge sana hili.
You see, this is a very weak thing.
Mbele yako aliona neno nyonge sana.
To before you, this is something very weak.
Lakini tuliambiwa ni agizo.
But then we were told it is a commandment.
Na kama wataka Mungu wa missionary aje hapo afanya kazi na wewe, ingia kwa maagizo, umwone Mungu na macho.
And if you want the God of missionary to come there, to come and work with you, you go into the instructions and you're going to see God with your eyes.
Amen.
Amen.
Mimi nina amani nayo, lakini lilinitesa sana.
I have a lot of peace with it, but then it persecuted me for long.
Akisema naenda au anatoka, namuuliza nguo yako ni ipi?
When I say I'm going, or maybe I'm going out, she says to me, which is your clothes you're dressing?
Nimezoea ni kazi yangu. Nimezoea ni kazi yangu.
I was used to that. That was my work.
Ananiambia ni nguo fulani na nguo fulani.
I know it is dress and this dress.
Nanda anatoa, ananyosha ile mikunjo,
So there are some foldings there.
anavaa, anaenda.
Just wear it and go out.
Alafu missionary akaniongezea lingine.
And then missionary told me another thing.
Akaniambia, msichana sikiliza.
He told me, listen to me, girl.
Unapoweka mumeo vizuri,
If you put your husband in a very good way, very smart, you have all the praise with you.
yuko smart, sifa ni zako. Hata wamuonao wanasema fulani ametunzwa, amewekwa msafi.
Even those who see him outside, they say that so-and-so is being taken care of. He's very clean.
Haya, wewe nao pokea hilo uende nalo.
So you also receive that and go with it.
Maana kumbe ni sifa zako unapotii na kutenda mema.
You get your praise when you obey and do good.
Amen. Ni sifa zako mwenyewe.
Amen. You have your own praise.
Ni sifa zako mwenyewe.
That is your own praise.
Yule ameweka mumeo vizuri.
Because you have put your husband in a very good way.
Na mke naye anapovikwa na kuwekwa sawa na kuonekana vizuri, ni sifa zako wewe ndugu pia.
And the wife the same. When you are dressed and you are made very well and to be seen you are very smart, that is now the praise to the husband.
Waonekana umemtunza mkeo, umemweka vizuri, hizo nazo ni sifa zako.
To be seen, you are taking care of your wife in a good way. That is now your praise.
Wewe wasema yule wangu nitampendaje?
Then you say, how do I love my wife?
Na mambo yale, tabia zile, majibu yale, nitampenda vipi?
And with that condition, and the way she's behaving, and way she's answering, how will I love her?
Anza kupenda hivyo hivyo na kumtii Mungu na kumheshimu Mungu.
So love her the same way, and obey God, and respect God, and God of missionary, he's the one who delivers, not you to deliver him.
Mungu wa missionary, yeye ndiye aokoaye, wewe utamuokoa. Na wokovu wa kila mmoja unatoka kwa Mungu.
And deliverance comes from God.
Hata mimi asingeniweza,
Even me, she could not manage me, but then I was disabled by the God of missionary
lakini niliweza na Mungu wa missionary, maana nataka kumuona yeye maishani mwangu.
because I wanted to see him in my life.
Amen.